Monica, kukupenda, kuwa na wewe, hata waseme nini, Monica we.
Bado jina la mchungaji wa kanisa la Feel Free Emmanuel Mgaya almaarufu Masanja linaendelea kutengeneza vichwa vya habari na mpya kila siku. Sakata la aliyekuwa katibu wa kanisa lake Joas Steven kujinyonga kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kukataliwa na mke wa Masanja Monica limechukua sura mpya baada ya Masanja kulizungumzia swala hilo muda mfupi baada ya kurejea nchini Jumanne ya Oktoba 4, 2022. Video inayosambaa kwa kasi mitandaoni inamuonyesha Masanja akiwaeleza waumini wake kwamba hata akimkuta mkewe akiwa na mwanaume mwingine live, kamwe hawezi kumwacha na ataendelea kumpenda mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie. Kwa lugha rahisi, ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu. Ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au simudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au simudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno narusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu. Utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Hewa tuone uoe haraka. Nioe nani? Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana. Saizi. Kaka mke wangu mzuri.
Siku chache zilizopita, kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, alitoa ufafanuzi kuhusu tukio la katibu wa Masanja kujinyonga na kueleza kuwa uchunguzi wa awali umebaini kwamba mwanaume huyo alifikia uamuzi wa kujinyonga baada ya kukataliwa kimapenzi na mke wa Masanja. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Global TV Online.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu, kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.